Tusaidie. Amen. Haya, piga makofi yako. Tunataka kuingia kwa neno sasa hivi. Utafunguliwa na utawekwa huru. Nao watoto wenu kile wanakifanya kule kwa kibanda ya Sunday school, wanapanda juu, wakianguka mtasema watoto wetu wamefanyaje? Angalieni watoto wenu kile wanakifanya kule juu. Haya, piga makofi, shangwe na vigelegele. Piga makofi, makofi ya juu. Inua, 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 inua.
Yesu, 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 Yesu.
Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Na uniongoze Bwana, uniongoze Bwana, Bwana uniongoze.
E Bwana uniongoze, Bwana uniongoze, E Bwana, Bwana uniongoze.
Oh, Bwana uniongoze, Masia Wapi? Lazima uchangamuke, kama ni kumwimbia Mungu, kama ni kumsifu Mungu, umsifu kana kwamba utamsifu tena mara nyingine. Tufunge macho. Baba, katika jina la Yesu, naliinua jina lako na masaa haya ni mema Yesu, ambao imekupendeza Kristo, ni kwa ajili ya nilivyosimama, ni kwa ajili ya neno lako. Baba yangu, nenda ukanitumie utakavyo. Naleta mkutano huu mikononi mwako. Wacha kupitia neno hili Yesu likaweze kuwafungua, likaweze kuwaponya, likaweze kuwaweka huru. Kila maagano yote na falme za wakuu wa giza zikaweze kushindwa katika naweza yote na unatosha Kristo, hakuna aliye kama wewe. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nimetangulia kusema naenda kuongea kuhusu kumwamini Mungu. Amen. Unaweza ukawa umeokoka, unasema Yesu ni Bwana, lakini hujaamini ya kwamba kuna Mungu ambaye ndio ni Bwana wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Unapofikia mahali ya kukata tamaa, unapofikia mahali ya kukosa neno la Mungu, unajiona kana kwamba hufai, unajiona ya kwamba kana kwamba uko mbali na Mungu. Ninakwambia hivi siku ya leo, mwamini Mungu kwa kila jambo, mwamini Mungu kwa ule wokovu ulioupokea. Amen. Maana kupitia hiyo imani yako ya wokovu itakupeleka mbali. Fungua kitabu cha Marko. Fungua Marko 11. Hapo ndio neno ya letu la leo tunaenda kulipata katika hiyo kitabu Marko 11. Tutaanza mstari wa kwanza. Nimesema naenda kuongea kuhusu kumwamini Mungu. Marko 11 mstari wa kwanza unasema hivi: hata alipokaribia Yerusalemu, karibu na Bethfage na Bethania, kukabili mlima wa Mizeituni, akawatuma wawili wawili katika wanafunzi wake, akawaambia, nendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na katika kuingia ndani yake, maana mtamwona mwanapunda amefungwa, asiyepandwa na mtu bado, mfungueni mkaniletee. Na mtu akiwaambia, mbona mnafanya hivi? Semeni Bwana anamuhitaji, na mara akatamrudisha tena hapa. Wakaenda zao, wakamuona mwanapunda amefungwa penye lango la nje katika njia kuu, wakamfungua. Baadhi ya watu waliosimama huko wakaambiana, mnafanya nini kumfungua mwanapunda? Wakamwambia kama Yesu alivyowaagiza, nao wakawaruhusu. Wakamletea Yesu yule mwanapunda, wakatandika mavazi yao juu yake, akaketi juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yametuambia ya kwamba Yesu alipokuwa akipita ule mji wa Yerusalemu, akapitia katika miji fulani ama vijiji fulani, lakini maandiko imetuambia ya kwamba katika kule kuenenda kwao akawaambia wale watu ama wanafunzi wake ya kwamba nendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, mtamuona mwanapunda akiwa amefungwa, nendeni mkamfungue na mkamlete. Amen. Na kama mtu akiwauliza kwa nini mnafanya hayo, mwambieni Bwana ana haja naye. Amen. Unafikia mahali mtu wa Mungu unakosa tamaa kwa ajili ya maisha yale unaishi, kwa ajili ya shida zile unapitia, kwa ajili ya mambo magumu ambayo ingekuwa mwanadamu wa kawaida hawezi. Hakuna jambo lililo gumu machoni pa Mungu. Amen. Simama tu na imani yako, simama na wokovu wako, simama naye Mungu atakufundisha neno lake, na katika neno hilo litakusababisha wewe ukasimame. Amen. Basi maandiko yametuambia ya kwamba wakaenda wakamchukua, wakaenda wakaona kama Yesu alivyowaambia. Mpendwa mtu wa Mungu, unapokoka, unapomwamini Mungu, ni Mungu aliye ndani yako atanena na wewe, si mtu atanena na wewe. Amen. Mungu ndiye ambaye ataweza kukuongoza.
Sawa. Amen. Kwa sababu gani nasema hivyo? Waliambiwa ya kwamba nendeni mpaka hicho kijiji ambacho kinatufuatia, na mkifika mahali pale kile kijiji kinachowakabili mtamuona mwanapunda amefungwa ambaye hajapandwa na mtu yoyote, mfungueni na mkamulete. Na kama sasa wenyewe watauliza imekuwaje, kwa nini mnafanya hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Akaambiwa mwambieni Bwana ana haja naye. Neno la Mungu haliwezi kupita bure. Linapopita ndani ya mtu lazima likambadilishe. Neno la Mungu halipiti bure. Linapopita ndani ya mtu lazima likamfungue. Bwana Yesu asifiwe. Maana walivyoenda wakamwona mwanapunda amefungwa, wakafungua, wanafuatilizia. Hawakutaka kujua ya kwamba mwenye punda atasema nini. Hawakutaka kujua ya kwamba tutaitwa waizi. Walikiri ile sauti ya Mungu. Kuna watu tunasema Yesu ni Bwana, lakini hatujamwamini Mungu kikamilifu. Mungu ako pamoja nawe. Uwe uko kwa shida, uko pamoja na Mungu. Uwe katika raha, uko pamoja na Mungu. Amen. Wakaenda wakamwona mwanapunda amefungwa, wakaanza kumfungua. Watu wakatoka wakauliza, kwa nini mnafanya hivyo? Maana punda si wa kwao. Lakini wao wakasema Bwana ana haja. Amen. Simama na Mungu. Mungu atakupigania, Mungu atakutetea. Haijalishi mambo mazito, kiwango cha imani yako yatakupitia, lakini kuna Mungu mbinguni aliye juu. Amen. Naweza niwape ushuhuda wangu tu kidogo na tuendelee. Kwa ajili ya hili neno na kwa ajili ya mtu anayemwamini Mungu. Wiki 3 zilizopita yule mtoto wangu mkubwa alifanya operation. Amen. Wacha nikuchekeshe. Kuna Mungu mbinguni anayesikia maombi ya mtu. Amen. Amepatwa na hii hali inakaribia sasa, baada tu ya kuanza kazi ikaanza kuuma, tumbo kuuma ni appendix. Akienda akipimwa hospitali appendix hakuna. Kinachosababisha tumbo kuuma ni nini hakujulikani. Amen. Mpaka hizo wiki 3 zilizopita ikabidi apasuliwe. Akapasuliwa, yakatolewa matumbo yote nje. Sasa ikachaguliwa ni nini kinasababisha hiyo. Amen. Wakatoa hiyo nyama, tukaambiwa tuipeleke Pandia, tukapeleka. Majibu yalivyokuja ni kwamba hiyo ni hiyo appendix kweli, lakini sasa ilikuwa imefika kiwango cha kwamba ikipasuka, ilikuwa imefika mahali pa kwamba ipasu. Amen. Sikia nikushangaze, unapomwamini Mungu kila mambo yote yatakuwa sawa. Tumelazwa pale Mariakani siku 3 hizo. Haya, daktari alivyokuja baada ya kufanyiwa kama jana yake, haya akaambia sasa kama anaweza kutembea tembea nje, tokeni. Hiyo ilikuwa ni saa 2 ya asubuhi, naenda saa 3. Wakasema naenda kutuandikia bili. Wakaenda huko kutoka saa 3 mpaka bili ilivyokuja ni saa 10:30. Bili tukalipa tukakuja. Juzi Jumanne ndio alikuwa anaenda funguliwa ile bandage. Kumbe hata ile bili tuliandikiwa ni ya mwanamke aliyezaa. Amen. Upasuaji wa mtoto. Amen. Si ni Mungu huyo? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo operation unaona ilikuwa ni ya pesa ngapi? Kama 70,000 huko, kama zikiwa kidogo. Lakini tulipa 12,000 sijui na ngapi. Kumbe si bili yetu. Mungu alienda huko na tukalipa hiyo. Amen. Huyo si ni Mungu. Mwamini Mungu kwa sababu hata kama yeye mwenyewe yuko na shaa. Amen. Lakini hizo madawa zenyewe ambazo tulinunua hata zinapita 10,000 na itakuwaje bili ije 12,000? Kuna Mungu mbinguni. Amen. Hata kama shetani alisema ya kwamba lazima akapasuliwe, lakini bili tuliyoilipa ni ya mwanamke aliyepasuliwa akatoa mtoto. Amen. Hebu mshangilie Mungu. Kuna Mungu anayeweza. Wakaambiwa nendeni kijiji kinachowakabili, mtamuona mwanapunda amefungwa. Hebu sikieni. Na kama mtu akiwauliza, mwambieni Bwana ana haja naye.
Soma mstari huo, mstari wa 8 unasema hivi: watu wengi wakatandaza mavazi yao njiani, na wengine matawi yaliyokata mashambani. Nao watu wakashangilia, na wale waliofuatana wakapaza sauti, Hosana ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua ya kwamba adui amekupangia mambo mabaya, lakini Mungu amekupangia mema. Amen. Wakatandaza nguo, wakatandaza maleso. Si punda kila siku wamezoea kumpanda, wamezoea kumbebesha mizigo, lakini siku hiyo kwa sababu wamepandwa na Yesu Kristo, wakatandaza mavazi. Amen. Na wengine wakachukua matawi ya miti wakishangilia, Hosana ndiye mbarikiwa, Mungu aliye juu mbinguni anakuona. Ule mtoto anasema madaktari walipomfungua, yani wakamfungua ile ya kwamba wamesinywa kwa sababu hiyo operation ni kubwa, alafu wamechukua pesa kidogo. Wanamfungua hivyo hivyo, yani hata manyuzi zingine waliziacha hapo, hata saa hizi zinaendelea kutoka. Amen. Lakini Mungu amefanyaje? Tulikataa kulipa bili, si waliotupa ndio tulilipa. Mungu ana haja na wewe. Mwachie maisha yako. Usiseme ungejua yale maisha naishi. Usiseme ungejua yule adui wangu kile ambapo amenifikisha. Si kazi yako, mwambie Mungu. Yesu amepanda juu ya punda na anatembea, watu wametandika maleso. Ujue punda anatumika kwa kile kiasi, maana amembeba mfalme. Usiwe na hofu, maana umembeba Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Unaona huyu aliyekufa? Lakini juzi kilipoumana akiwa kule Potris, akampigia simu mchungaji, ndio rafiki ya mchungaji, niombee. Na ni salamu ale. Kuna Mungu mbinguni. Dini yako hakuna mahali itakupeleka. Yule ambaye inafaa umwamini ni Yesu Kristo ambaye yuko juu ya vyote. Ni mfalme wa wafalme. Walipotandaza nguo wakatembea wakishangilia, Hosana mwana wa Daudi ndiye mbarikiwa. Amen. Unapokuwa na Yesu Kristo usiwe na shaka. Amen. Hata wengine labda hamwendi kwenu kwa sababu kwenu kuna wachawi. Tembea kwa jina la Yesu. Lakini ukienda na hofu usiende. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sema ya kwamba tutakula sumu na sumu haitatudhuru. Lakini toka na hiyo imani yako ndogo ukakule sumu, vitakuwaje? Amen. Mwamini Mungu kama wewe. Hujaokoka kwa kulazimishwa, hujaokoka kwa kuambiwa na watu wako, watu wa kwenu ama wazazi wako. Wewe mwenyewe uliamua. Kwa hivyo mwamini Mungu kwa kila chochote, hata kama ukapata majaribu kiwango gani, lakini Mungu aliye juu anaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna Mungu mbinguni ambaye anasikia maombi ya watu. Kuna Mungu mbinguni ambaye anasikia maombi ya mwenye haki. Maombi yako kama utaomba kwa imani na kumwamini atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaona ya kwamba kama Mungu hayuko. Sasa wakashangilia huo mstari wa 10. Umebarikiwa na ufalme ujao na baba yetu Daudi. Hosana juu mbinguni. Naye akaingia Yerusalemu hata ndani ya hekalu. Na alipokwisha kutazama yote pande zote, kwa kuwa ni wakati wa jioni, akatoka akaenda Bethania pamoja na thenashara. Yesu sasa amemaliza hayo yote, akaingia katika hekalu. Desturi ya Yesu ni kwamba alikuwa ni mtu wa kuomba. Amen. Yote ambayo yanakupata, shida zinazokupata, matatizo yanazokupata, ni kwamba hujakuwa na imani. Kuomba unaomba kweli, lakini huna imani. Maombi uliyoombewa, maombi unayoomba wewe mwenyewe, huna imani. Ni vipi Mungu atafanya? Weka imani yako kwa Mungu, weka imani kwa Yesu Kristo ambaye huyo Kitu gani ambacho kinakusababisha uwe na hofu? Mwambie Mungu, kama kuna Mungu, kama ni wewe uliyeniokoa, kwa sababu si wewe utafanya. Unapokuwa katika mitihani mizito. Amen. Hilo ni jambo ambalo lilinivunja moyo. Amen. Yaani unaweza, nilifikiria mpaka mimi mwenyewe sijakatwa tangu nizaliwe hata mahali pamoja, lakini mtoto mdogo anaenda kupasuliwa. Lakini kwa sababu Mungu ni wa ajabu, hiyo kidonda imepoa na hizo wiki hizo 3. Amen. Hata niliandikiwa wiki 2 arudi kazini. Amen. Lakini kwa ile mahasira ya hao madaktari nao, maana wanasema labda tulifanya kazi ya bure. Amen. Kuna Mungu mbinguni, mungoje Mungu. Kama shetani alikuwa akiongea siku nyingi hapa, tunamungoja huko operesheni ili kwamba akifanyia operesheni tumumalize. Amen. Siku aliyoenda hata sisi wenyewe hatukujua. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nilipoenda hiyo Jumatatu huko Mariakani, na siku hiyo ndio ulikuwa wale maskari wa kukamata magari zinazo makasoro walikuwa wamejaa barabarani. Kufika town nilipanda gari 3 ndio nifike town. Unapanda gari Kisimani, unashuka hapo kabla ya Laisi mpaka mwishowe kashuka Sabasaba. Kufika Mariakani tangu saa 4 ya asubuhi nikafika saa 8. Kwenda kuuliza daktari akasema hata usiwe na shida, mimi ndio nayemshughulikia, nenda kwa ile kitanda chake mngoje hapo. Basi kutokea saa 8, ujua alienda huko theater saa 5. Hizo masaa zote mpaka saa 10. Ndio tukaenda ndio madaktari wakaja akasema nikamchukue. Amen. Kuna Mungu aliye juu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa hapo wadini, nasema wewe Mungu, kwa sababu umeyakubali, wewe Mungu mwenyewe kayafanye. Kwa sababu umeanzisha, wewe Mungu kakamilishe. Kuna Mungu mbinguni. Walipotandaza nguo wanasema ya kwamba punda anapita, Yesu yuko ndani yao, yuko juu ya punda, wanapita bila shida, wanasema hosana mbinguni, hosana huko juu mbinguni, wanashangilia mfalme wa wafalume. Ni nini ambacho kinakusumbua? Bwana Yesu asifiwe. Tatizo ni imani. Hauna imani. Umeokoka kweli, lakini huamini kama kuna Mungu ambaye ni suluhisho ya matatizo yako. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wokovu ni wa mtu. Na hata sasa hivi tutamaliza neno hili na tutaomba. Mungu atashuka ndani ya mtu, atashuka ndani ya watu. Atashuka sawasawa na vile ambavyo umemuita. Amen. Kama umemwambia shuka uniponye, Mungu atashuka akuponye. Umesema Mungu shuka unibariki, Mungu atashuka akubariki. Yesu akaenda Bethania sasa, maana yuko katika hali ya uinjilisti, ya huduma. Ulipookoka Mungu anatarajia matunda kwako. Matunda ni kule kumwambia mwingine Yesu anaweza. Anapomwamini Yesu Kristo, hilo ni tunda ambalo Mungu analihitaji. Amen. Lakini hayo yote hayawezekani pasipokuwa na imani. Unapomwamini Mungu, unapomtumania Mungu, unapomwamini yule aliye juu, atafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikia sasa mstari wa 12. Hata asubuhi yake alipotoka Bethania, akaona njaa. Huyu ni Yesu Kristo sasa. Anaenda kwa imani, akiwaombea watu, akiwahudumia watakatifu wa Mungu. Lakini sasa anapoenda Bethania, njiani Yesu Kristo akaona njaa. Akauona kwa mbali mtini wenye majani. Akaenda ili labda aone kitu juu yake. Na alipofikiria hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini. Akajibu akawaambia, tazama, tangu leo hata milele mtu asije asile matunda kwako. Wanafunzi wake wakalisikia. Amen. Yesu ameona njaa, akauendea mtini Amen. Una uwezo wa kuamurisha mapepo kwako kwamba umeokoka. Hiyo si haja ya kwamba shetani hawezi akakujaribu. Mwanzo wewe uliokoka ndio pepo ana haja nawe. Lakini simama na imani yako na umwamini Mungu hata utakapopitishwa mahali ambapo huwezi, lakini Mungu atakuvusha. Bwana Yesu asifiwe. Ubaya tunataka vitu vya rahisi. Sikia, Yesu ameulani mtini. Isifikie mahali mtu wa Mungu, Mungu akakulani kwa sababu ya kukosa matunda kwako. Amen. Mungu anahitaji ukafanye kazi ya Mungu. Mungu anahitaji ukamwambie mwingine ambaye hajamwamini Mungu, ukawaombee wengine ambao hawajaokoka wakamwamini Mungu. Lakini je, utaenda kuombea mtu wewe mwenyewe tayari huwezi kujiombea? Wapige kofi kidogo wale wanaosinzia, waambie tulikesha Ijumaa hapa. Leo ni siku ya ibada. Wewe unaona ni uzima huu. Umetoka kwako, lakini sasa hii ni neno watia hizo tu. Pepo anasema lala. Bwana Yesu asifiwe. Kuna haja mtu wa Mungu wewe mwenyewe ukamtafute Mungu. Yesu aliulani ule mtini. Unajua kuna mambo mengi tunayoyafanya katika Mungu. Tunasema tumeokoka, lakini tunayoyafanya ni tofauti. Mungu akiwa mbinguni anatutazama anasema kisha ni huyu. Wacha isifikie mahali Mungu ajiutie. Wacha usifikie mahali Mungu akajiutia kwa ajili ya wokovu wako. Mungu anatazamia kitu kwako. Hiyo imani yako, hiyo msimamo wako wa imani Mungu anauhitaji, na ukaweze kumtumikia Mungu katika kweli na pia roho. Ule mtini ukanyauka. Wale wanafunzi ujue ya kwamba wanaona maajabu ya Yesu Kristo, wanaona maajabu ya kulitia jina la Mungu, kwa sababu kuna Mungu ambaye ana uwezo wa yale wewe mwanadamu wa kawaida huyawezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kia sasa mstari wa 16. Wacha tuende wa mstari wa 15. Maana pale amejibu ya kwamba tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Mstari wa 15, akafika Yerusalemu, naye akaingia ndani ya hekalu, akaanza kuwafukuza wale waliokuwa wakiuza na kununua ndani ya hekalu. Kazipindua meza na wabadili fedha na vitu vyao wauzavyo njiwa. Bwana Yesu asifiwe. Wala hakuacha mtu achukue chochote katika hekalu. Huyu ni Yesu Kristo. Alipofika Yerusalemu akaingia ndani ya hekalu kama leo, akawapata katika hekalu watu wanafanya biashara ndani ya hekalu. Akawafukuza wenye kubadili fedha, wenye kuuza njiwa, akapindua meza zao. Amen. Labda unaona matatizo, labda unaona kushindwa, kumbe Yesu hajawafukuza. Wewe mwenyewe hujataka wafukuzwe wanaokutesa. Amen. Maana unasema kweli umeokoka, lakini kama ni chuki bado uko nayo, kama ni masengenyo bado uko nayo, hujataka wafukuzwe. Lakini leo kama ukitaka wafukuzwe, Yesu atawapindua, Yesu atawatoa, Yesu atawahamisha, alafu utabaki wewe. Amen. Ule Migumomiri kuna wakati tulienda kwa Injili. Saa hii ni mwezi wa 10, tunaenda huko. Huwa Injili yao ni mwezi wa 10 na semina yao kule. Basi huo wakati tukaenda. Amen. Mapepo ya kule Migumomiri, jambo la kwanza walisoma, maana wanatukana watu tena kizungu. Tulienda na Wabaluya wengine walikuwa wametu join kwa hiyo Injili. Amen. Hao watu walitukanwa tangu ni kizungu mpaka wakatukana kile Kigiriama, wale watu hawaelewi. Amen. Sasa yule pepo, kuna pepo mmoja alikuwa sasa huyo amekuwa yani chronic kabisa. Yuko chini, yani hata anacheka aondoke Arudi tena pale. Amen. Lipomwambia yule pepo alisema ya kwamba unajua kule Migumo kuna milima. Akanionyesha hiyo milima. Anaambia unaiona ile milima? Wakati huo hiyo kanisa ilikuwa bado iko shule. Wacha saa hii tumejenga. Unaona ile milima? Basi mimi nimetoka kwa ile milima. Ndio nimekuja nimeingia hapa. Sasa nitatoka kwa sababu wewe uko moto. Lakini unaona kule nitaenda na vile na nitarudi na nitarudi niingie. Bwana Yesu asifiwe. Pepo yeye alisema hivyo. Anatoka kwa sababu mimi niko moto, lakini atarudi. Waondoe wanaokuzuia usimwone Mungu. Najua kuna mambo mengi hata umefikia mahali unalaumu Mungu, unasema kwani Mungu yuko wapi? Mbona nipatane na makubwa haya na mazito? Mungu anaweza. Wewe endelea kumwamini Mungu. Ukiyabeba kwa mikono yako, ukiyabeba kwa fahamu zako yatakushinda, lakini mwambie Mungu. Huyo Mungu aliye juu ataweza kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa basi akapindua na akawaambia ya kwamba nyumba ya baba yangu ni nyumba ya sala. Amen. Unachafua hekalu la Mungu, maana huo mwili wako ndio hekalu la Mungu. Kafanye yampendezayo Mungu. Acha kunajisi na kuchafua kanisa la Mungu. Amen. Na siko lazima, lakini kama ukitaka kumwona Mungu lazima wafukuze. Amen. Tutakapoenda kuomba, kila mmoja sasa ana wake. Amen. Kama wewe wako ni kiburi, muondoe. Amen. Na kama wewe wako ni masengenyo, mfukuze. Aliwafukuza na akasema hii ni nyumba ya Mungu. Mungu hafungui mtu na habadilishi mtu kwa lazima. Bwana Yesu asifiwe. Na kama wewe unataka kumwona Mungu, imani ni ya lazima. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunafika mahali tunaona kana kwamba Mungu hayuko. Unafika mahali kwa sababu umepitia changamoto nyingi, unaona kama Mungu hayuko. Lakini kuna Mungu mbinguni ambaye anaweza mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Tuna haja ya kusimama katika Bwana. Sikia mstari wa 17. Akawafundisha akisema, je, haikuandikwa nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote, bali nyinyi mmefanya kuwa pango la wanyang'anyi. Wakuu wa makuhani na waandishi wakapata habari, wakatafuta jinsi ya kumwangamiza, maana waliogopa, kwa sababu mkutano wote walishangaa kwa mafundisho yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa ukifika hapo nasema wokovu ni wa mtu. Alipofundisha yale mafundisho yake kwa hilo sinagogi, anawaambia ya kwamba haikuandikwa nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, mbona mmeifanya pango la wanyang'anyi? Wakati kuna mtu ambaye hajaokoka, wakati kuna mtu ambaye hamwamini Mungu, hilo ni pango la wanyang'anyi, umenajisi nyumba ya Mungu, lazima ukaondoe. Amen. Ukimkubali Yesu Kristo, mruhusu aingie ndani yako ili aondoe, ahamishe kila kilicho ndani yako, ukasimame kama wewe. Kama ni mama usimame kama mama. Kama ni kijana usimame kama kijana. Kama ni mzee usimame kama mzee. Amen. Si mzee alafu unasimama kama mama. Yesu alisema nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala. Tumekuja mahali hapa kumwabudu Mungu. Amen. Ulitoka ulikotolewa na Mungu, uje umwabudu Mungu. Kwa hivyo muamini Mungu kwa yale maombi unayoomba, mtegemee Mungu ukijua ya kwamba Mungu anajibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 20 unasema hivi, 19. Na kulipokuwa jioni akatoka mjini, na asubuhi alipokuwa akipita akauona ule mtini umenyauka toka shinani. Petro akakumbuka habari yake, akamwambia Rabi, tazama Mtini umenyauka. Tazama mtini ulioulani umenyauka. Yesu akajibu akamwambia, mwamini Mungu. Najua hili neno la kumwamini limesemwa mara ngapi kufikia hapa. Lazima mtu wa Mungu hutaweza kushinda kama hutakuwa na imani. Maana walivyokuwa wakiendelea na huo uinjilisti, wakafika pale walipokuwa jana. Kwa sababu Yesu alitamka lile neno mbele ya wanafunzi, Petero akakumbuka na akauona ule mtini umenyauka. Akamwambia Bwana, tazama ule mtini ulioulani umenyauka. Yesu akamwambia, mwaminini Mungu. Amen. Wewe amini Mungu kwa mazito anayokutendea, kwa ukombozi anaokomboa watu wake, kwa kila kitu Mungu anachokifanya, amini. Sasa Mungu akifuatiana na ile imani yako itakuweka huru, na unapokuwa huru unakuwa huru kabisa. Kwa sababu gani? Mungu yumo ndani mwako. Kwa sababu kuna hao ambao hawajakumbuka. Maana Petero alikuwa na wale wanafunzi wengine, lakini hawalikulikumbuka. Wewe unakumbuka nini kwa ajili ya Yesu? Mungu alichokufanyia ni nini? Unajua kuna mtu hapa Mungu alimtoa mbali. Kuna mtu hapa Mungu amemfanyia mambo ambayo si kawaida kufanyika, lakini umesahau. Unakumbuka lipi alilokutendea Mungu ama hujui? Bwana Yesu asifiwe. Petero alilikumbuka, akamwambia, tazama Bwana, ule mti umeulani, umenyauka. Akamwambia, mwamini Mungu, mwamini Mungu kwa kile alichokutendea, iwe ni mchana, iwe ni usiku, iwe kwa shida, iwe kwa raha, mwamini Mungu. Mungu huyo hatakuacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu. Amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka. Amen. Yeyote atakayeambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila amini kwamba hayo asemayo yatatukia, yatakuwa yake. Amen. Mlima sasa si ule mlima wa kwenu, ni zile shida unazopitia, ni zile dhiki unazopitia. Wewe mwamini Mungu kwamba anaweza. Amen. Hapa ametoa mfano akawaambia ya kwamba mkiwa na imani ambayo iko timilifu, si kwa huo mtini tu, mtafanya zaidi ya hayo. Amen. Mtawaambia mlima huu ng'oka hapa na ukapandwe kule kwengine, utaenda. Haijalishi mtu wa Mungu utakuwa unapitia shida gani. Ni magonjwa yanakuandama, ni shida zinakuandama, mara unatafuta kazi hauoni, si kazi yako. Wewe endelea kuomba tu, Mungu na wakati wake atafanya. Kuwa na imani tu, siku moja najua Mungu atanitendea. Lakini kwa sababu tunakosa imani, tunaona kama Mungu hawezi. Lakini yule Mungu aliye juu ana uwezo. Kwa sababu hiyo nawaambia, yeyote muyaombayo mkisali, aminini ya kwamba mumepokea, nayo yatakuwa yenu. Nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na nyinyi makosa yenu. Bwana Yesu asifiwe. Labda mengine tunakosa kuyapata kwa sababu hatuna roho ya msamaha. Tumeambiwa ya kwamba tunaposwali, tunapoomba, tuamini ya kwamba yote tuliyoomba yatakuwa yetu. Na zaidi ya yote tuwe na mioyo ya kusamehe. Kuna mtu hapa hata haongei na mwingine labda, na wako katika hili hekalu. Amen. Wewe unatazamia ya kwamba Mungu anene nawe kweli? Ni lazima uwe na moyo wa kusamehe, maana tumeambiwa na sisi tusiposamehe na Baba yetu wa mbinguni naye hata tusamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lazima watu wa Mungu, kama umelikiri jina la Yesu, kama umesema Yesu ni Bwana na Mwokozi, wacha Mungu mwenyewe akaweze kusimama na wewe. Amen. Si kuanza kupanga mafungu wakati umepatwa na shida, unaanza kusema haya Mungu anayaweza, lakini haya siyawezi. Ni lazima tukaweze kuwa na imani, na imani hiyo iliyo timilifu itakaposimama ndani yetu, Tutamwona Mungu akitutendea. Amen. Zaidi ya yote, mtu wa Mungu, kawe mtu mwenye kuomba, kawe mtu mwenye kufunga na kuomba, kawe mtu wa kuharibu. Unapofunga na kuomba unaharibu zile kazi za mapepo. Amen. Ijumaa tulikuwa hapa kwa kesha. Shetani alisema kwamba tunaharibu ibada za mtu. Amen. Na huyu ni mtumishi, lakini zile ibada zinazofanyika si za Mungu. Alisema tunaharibu ibada, kwa hivyo tusiombe. Tunapoomba, tunapomwombea, tunaharibu ibada za wenyewe. Lazima shetani akakuogope maana umeokoka. Amen. Lakini Mungu anakuangalia ile imani ama ule wokovu wako uliokiri ya kwamba nakufuata Yesu na yale unayoyafanya ni tofauti. Lazima tukaweze kuwa na imani ya kumwamini Mungu na kusamehe kuwe ndani yetu. Tuwe na roho ya msamaha, hata kama ni jambo gani ambalo limekutendekea. Safisha huu moyo ili moyo wako kawe wazi upokee. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sikia mstari wa 25. Nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni asamehe na nyinyi makosa yenu. Lakini kama nyinyi hamsamehi, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Kama wewe hutamsamehe yule aliyekukosea. Amen. Sasa basi na yule Mungu aliye juu hata tusamehe, kwa sababu ni mengi ambayo tunayafanya, ni mengi tunamkosea Mungu, lakini Mungu hajajutia hata siku moja akasema hata tukomboa, akasema hata tuacha hai kwa sababu ya maovu yetu. Lazima mtu wa Mungu ujijue wewe ni nani. La pili, ujifahamu katika wokovu wako ni wa muhimu kwako. Amen. Mstari wa 27 unasema hivi: wakafika Yerusalemu tena, hata walipokuwa wakitembea hekaluni, wakamwendea mkuu wa makuhani na waandishi na wazee, wakamwambia, ni kwa mamlaka gani unatenda mambo haya? Naye ni nani aliyekupa mamlaka hii uyatende haya? Amen. Yesu akawaambia, nitawauliza neno moja nanyi munijibu, kisha nitawaambia ni kwa mamlaka gani ninayatenda haya. Ubatizo wa Yohana ulitoka mbinguni au kwa wanadamu? Nijibuni. Bwana Yesu asifiwe. Hawa waandishi ambao ni wana dini wanajua, watafiti wa dini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakamwendea Yesu wakitafuta sababu ya kwamba wakamshtaki ili kwamba waje kumuua. Amen. Wakaenda wakamwambia, tuambie ni kwa mamlaka gani unafanya kazi hizi? Mambo makubwa unayafanya, vipofu wanaona, viwete wanatembea, mabubu wananena, kila kitu unakifanya, ni kwa mamlaka gani unafanya haya? Amen. Yesu naye akawajibu akawaambia, nanyi nitawauliza swali, ubatizo wa Yohana ulitoka mbinguni au ulitoka kwa wanadamu? Nijibuni. Amen. Inafika hatua watu wa Mungu lazima ukawe na neno ndani yako. Maana usipokuwa na neno, shetani atakukamata kupitia neno. Kumbuka shetani alikuwa malaika mkubwa huko mbinguni. Kwa hivyo neno analijua kutoka mwanzo mpaka mwisho. Lakini je, wewe mwenye kujaribiwa na shetani unajua neno? Muulize mwenzako, unajua neno? Maana hawa waandishi walimwambia ubatizo wa Yohana ulitoka wapi? Mwanzo walisema, kwa nini wewe unafanya mamlaka, unafanya kazi hizi? Ni kwa mamlaka gani unafanya haya? Yeye naye akawauliza, na mimi niambieni, ubatizo wa Yohana ulitoka mbinguni au ulitoka kwa wanadamu? Amen. Sikiza majibu ya hao watu. Wakasemezana wao kwa wao, wakasema, kama tukisema ulitoka mbinguni, watasema mbona basi hamkumwamini? Na tukisema ulitoka kwa wanadamu, Wanaogopa watu, maana watu wote walimwona Yohana kuwa nabii halisi. Amen. Kumbe wana dini lakini hawajui. Kuna mtu amesimama tu na mlango mmoja, neno moja kwa mstari mmoja tena la mwisho, lakini hajui maana yake ni nini. Walipouliza ubatizo wa Yohana ulitoka mbinguni au kwa wanadamu, wakasemezana wenyewe kwa wenyewe wakisema, kama tukisema ulitoka mbinguni, watasema mbona basi hatukumwamini. Amen. Hatukuamini. Na kama tukisema unatoka kwa wanadamu, basi watu wote wanajua ya kwamba Yohana alikuwa nabii halisi. Amen. Na Yohana alivyokuja hapa ili kuitangaza Injili, alikuwa na msemo wa kwamba anatengeneza njia ya yeye ajaye. Amen. Ambaye yeye mwenyewe hastahili hata kushika mshipi wake. Ina maana gani? Ya kwamba alikuwa anatengeneza njia ya Yesu. Ni lazima wewe uliyeokoka umwamini Mungu na umuogope Yesu Kristo, maana ni mfalme wa wote. Bwana Yesu asifiwe. Wakaanza kusemezana, wakasema kama, yani majibu yeye aliuliza moja. Unajua Mungu huwa hana maneno mengi, lakini shetani ana maneno mengi ili kwamba akutoe. Kama una kaufahamu kidogo akatoe, alafu ubaki kuwa huna chochote. Amen. Lakini walipoulizwa hilo neno moja tu ya kwamba ubatizo wa Yohana ulitoka mbinguni ama kwa wanadamu, wao wakasimama wakasema, tukisema ulitoka mbinguni watasema mbona hatukuamini. Tukisema ulitoka kwa wanadamu tutakuwa tunafanya vibaya, kwa sababu watu waliamini Yohana ni nabii halisi. Unamwaminije Yesu Kristo wewe? Amen. Unaaminije? Hiyo imani ulio nayo je, ni ya kumtukuza Mungu? Imani ulio nayo je, hata leo Yesu akaja, je, mbinguni utaenda ama bado utakuwa una sababu? Lazima usimame na imani yako. Wokovu si wa mchungaji, wokovu si wa muamini mwenzako, wokovu ni wako. Wakamwambia Yesu ya kwamba, sikiza sasa, baada ya kusemezana, wakamjibu Yesu wakasema hatujui. Yesu akawaambia, wala mimi siwaambii ninyi kwa mamlaka gani ninayatenda hayo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu hakuwa na maneno mengi, akawaambia, si mumeshindwa kujua, basi na mimi siwaambii nafanya haya kwa sababu gani. Amen. Yesu ni wako, ni wako wewe mwenyewe, si wa mwingine. Simama na hiyo imani ukamtukuze Mungu. Simama na hiyo imani ukamwamini Yesu Kristo, maana ana uwezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata mtu akajileta kwa njia yoyote kuja kukujaribu. Kuna mwingine anakuja tu kukujaribu kwa njia ya huo wokovu wako, lakini kwa sababu umemwamini yeye mfalme wa wafalme, usitingishike, maana umebeba mtu mkuu. Amen. Ukishikwa ni homa, ukishikwa na katatizo, mwambie Yesu shuka, mengine yafuatie, lakini huo umemwambia Yesu tawala. Amen. Lazima watu wa Mungu tukawe na imani. Imani yako itakuponya, imani yako itakufungua. Saa hii tunaenda kuomba. Kama we ni mgonjwa, unahitaji laina yoyote, imani yako. Mwamini Mungu tu, mwamini hayo maombi. Nimeombewa haya maombi, nina imani maombi yatanifungua. Bwana Yesu asifiwe. Juzi amwambia asalamu alaykum mwingine pale kibandani, akahesabu matatizo mengi. Mimi nikamwambia, unaamini kama kuna Yesu anaponya ama Muhammad? Mimi naamini Yesu. Wewe unaamini yupi? Maana amekuja amejifunika mpaka haya macho hayafanya kuchungulia. Naambia fungua, sije kawa naongea na Shabab. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ninamjua. Amen. Namjua aliye mwamba aliyeniokoa, Bwana Yesu namjua. Namjua Yesu. Na haja ya kujivunia, na haja ya kumwinua Yesu.
Nikamwambia huyu Yesu sasa unamwamini? Kama ni Muhammad sasa useme sasa, na kama ni Yesu. Lakini haya yote umeyasema kwa Yesu yanawezekana. Amen. Alisimama kama dakika 5 alafu akasema haya niombee. Kaambia nikuombee wapi? Maana wenzako wakija wanasema niombee huko ndani, wasije wakaonekana na wenzako. We umetokaje huko kwako, waja wapi? Tangaza msimamo. Amen. Kuna Mungu aliye juu. Kuna Mungu aliye mbinguni. Unapomjua Yesu atakushindia, atakupigania na atakutetea. Amen. Mimi nilimpa ushuhuda mmoja, akamwambia kuna Mwarabu mwingine alikuja miaka 5 nafikiri sasa. Anasema ana nyama kwenye tumbo na miaka 15 ni mgonjwa, kitu kinatembea kwa tumbo. Amepelekwa Tanzania na watoto wake. Kufika mahali kule mganga akamwambia atoe 15,000 na mbuzi, alafu aje awekewe, maana alirushiwa majini. Kwa hivyo aje awekewe majini mazuri. Amen. Mwataka tuje tuwaweke majini mazuri kwa kwenu? Amen. Anasema wale watoto wake wakakataa, wakarudi Kenya sasa. Walivyorudi yule mama anasema akiketi pale sitting room kwake, anasikia jikoni mfereji maji yanafunguliwa, na kama watu wanafungua maji, wale wanaoga, wale wanaongea. Akifika jikoni anasikia huko bafuni watu wanafungua. Akifika huko bafuni anasikia chumbani mifereji inafunguliwa, watu wanaongea. Alisema miaka 15 hajafunga jicho. Amen. Ametibiwa mpaka amefika mwisho. Sijui aliniambia ni nani huyo mama. Bwana Yesu asifiwe. Sijui ni nani yule Muislamu yule wa kuombea watu, si mstadi, kuna mwingine hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyo mama yuko hivyo mpaka pale ndani kwake pale kuna matabu mengi, yani kuna takataka nyingi hizi mazulia hizi za kutandika wa Amen. Nilienda nikazikanyaga kanyaga. Naambia unaamini Mungu? Akamwambia ya kwamba mimi ninaamini kwa sababu nimeteseka siku nyingi. Lakini sheria yetu kama Waislamu haturuhusiwi kuingia ndani ya kanisa. Lakini kama ni pale kibandani ama kule nyumbani anaweza kuja. Nikamwambia chagua sheria yenu na Mungu wako, wasemaje? Amen. Huyu Yesu si wa lazima. Vile nilivyomwamini mimi si lazima wewe umwamini. Amen. Nikamwambia tangu uliposhikilia dini na tangu umeombea hao watu wako wa dini, mbona hiyo kitu haijatoka kwa tumbo? Na miaka 15 wewe hulali mchana na usiku. Anasema naweza kuwa ninaketi hapa. Basi nikaanza kuona vitu vingine, nikaanza kuona kama watu wanabisha, nikifungua mlango hakuna mtu. Sasa hata nasema imefika mahali sasa naita wajukuu wangu waje nilale nao. Matajiri hawana imani. Amen. Mpe mkono mwenzako, mwambie usitamani kuwa tajiri. Lakini kuwa kama Daudi, useme usinipe na umaskini. Yaani usinipe utajiri na nisiwe maskini sije nikaiba. Uwe hapo katikati. Maana huyu mama ni tajiri. Aliletwa hapa na mfanyaji kazi wake. Sasa hii huyo aliyemleta yuko Arabuni. Amen. Tulipoomba nikamwambia sasa uzuri alivyokuja nikamwombea pale kibandani. Alafu siku ya pili nikasema atakuja huko kwako. Nilivyoenda kule huko mlale huko. Amen. Saa ile ninaomba ndio hiyo mwadini na siku ile ilikuwa Friday. Sio huwa inaadhiniwa saa 6 kamili. Sasa amekamatwa na nguvu za Mungu ananiuliza, sasa nikaswali ama hayo naomba tayari anatosha? Kamwambia wachagua lipi we? Amen. Tukaomba hata alisahau kama yeye ni mswali. Kuna Mungu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia tuombe. Sasa mwadhini huo unaadhiniwa, si tunaomba tukemea kemea kemea. Baada ya siku 2 Akapiga simu akasema nimemwona Mungu. Huyo mama alikuwa mwinjilisti kwa wiki mbili, watu wake wengi wako Malindi na Nairobi. Akawapigia simu, njoni muone maajabu. Maana baada ya kumwombea kile kitu kilikuwa kinatembea tumboni, akatoa nyama ya kama robo hivi, ile steak ile. Si unajua nyama vile ilivyo? Vile ilivyo na madamu damu hivyo hivyo. Basi huyo mama alikunya hiyo nyama hivyo. Amen. Na lile tumbo likayeyuka. Kile kitu sasa kumbe ilikuwa ni ile nyama. Watoto wake sijui hata mwisho ilifikishwa wapi. Maana watu wa kwake wote walikuja. Nilistukia siku moja pale kibandani kulikuja gari karibu Nissan nzima, watu hao Waarabu watu wanakuja kuangalia ni nani aliyemwombea huyu, maana wamechoka. Nikamwambia ni mimi, ama mwataka mnibebe mnipeleke huko kwenu? Twende. Siogopi, sina mjua ambaye aliniokoa. Anasema hatukuamini. Mimi natoka Malindi, mwingine akasema sijui na mjukuu wangu, mimi sijui. Niliombea watu wengi Waarabu watupu pale kibandani kwangu. Amen. Kwa hivyo hapana Suzi makaa peke yake. Amen. Nafanya operation hata mimi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyo mama husimama kisha hutumana maombi, lakini anasema sheria yao akiingia kanisani ni akijulikana apigwe kwa mawe paka uzima huu. Tunamjua Mungu, na wewe uliyemwamini Mungu unakuwa mtu unawogawoga. Kasimame ujue umembeba mfalme. Mwambie mwenzako umembeba mfalme. Amjua, tusimame. Aliye mwamba wangu, aliyeniokoa, Bwana Yesu namjua. Nakushukuru Yesu, maana unaweza Baba. Asante Yesu. Namjua aliye mwamba wangu, aliyeniokoa, Bwana Yesu namjua. Nakuamini Yesu, unaweza kuyatenda yasiyowezekana kwa mwanadamu. Ninamjua aliye mwamba wangu, aliyeniokoa, Mungu Baba namjua. Airisaya, shuka Yesu.
Ni Bwana Yesu.
Wewe piga makofi. Haijalishi hilo tatizo lilo nalo limeshindikana kwa wanadamu, kuna Mungu mbinguni ataenda kulitatua. Asante Yesu. Namjua aliye mwamba wangu, aliyeniokoa, Bwana Yesu namjua. Oh Yesu, siwezi Bwana, ni neema tu. Namjua aliye Saibora, airikalai wasia, airiwasaikolai.
Aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Naweza mbinguni, unatazama na hakuna aliye kama wewe. Baba, nalitukuza jina lako. Wamesikia neno lako Yesu, nenda ukawafungue, nenda ukawaponye, nenda ukawaweke huru, nenda Yesu ukawatendee. Najua maisha yao, najua wanaishi maisha ya kushindwa, najua wanaishi maisha ya kutokuamini. Kasimame nao Yesu, kasimame nao Jehova, kasimame nao Mungu wa milele, kasimame nao Yesu Kristo, maana unaweza yote Baba, maana unatosha Mungu wa huruma, maana Mungu wewe ni wa msamaha, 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 wewe ni wa msamaha. Shuka Yesu wangu, shuka mwenyewe Baba, shuka kwa utetezi wako. Nyoka ndani ya ili tumbo, nyoka ndani ya ili tumbo. Yesu nang'oa, Yesu nang'oa, Yesu nang'oa ili nyoka, weka moto katika jina. Enyi mapepo mnaoshuka ndani yake kuleta magonjwa, alama zenu za kuzimu mnazosimama juu ya watoto ili kwamba akatatizike. Wewe ni Mungu uliye juu, wewe ni Mungu mwenye uwezo, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Ewe mwanamke mchawi, ewe roho uliyekufa, ninang'oa, ninang'oa, ninang'oa. Toa hiyo kifuro, toa hiyo kifuro kwa mtoto Grace. Ninatoa hizi magonjwa mara kwa mtoto, mara kwa mama. Enyi mapepo ya kuzimu, ya makaburini, ninang'oa, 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 ninang'oa katika jina la Yesu. Mama huyu namleta kwako, nenda ukang'oe kila kinachosimama. Tazama, ni neema yako iliyosimama, ni neema yako. Sasa ninavunja, ninavunja. Mungu wa mbinguni, naona mateso ya mama huyu. Huo moyo mgumu shetani aliombandika, Yesu nang'oa kwa uweza wa Mungu, ninang'oa kwa jina la Yesu. Ninahamisha, ninahamisha katika. Wewe ni Mungu una uwezo. Tazama shetani hili. Yesu na nguvu, shuka na moto, shuka na moto, shuka na moto katika jina la Yesu. Namleta mzee huyu mikononi mwako, ili tumbo lake litakase, ili tumbo lake litakase, ili tumbo takasa. Kesi ya mapepo ondoa, kesi ya mashetani ondoa, kila mainuko, kila roho ya pepo kusimama, weka moto, choma katikati. Wewe ni Mungu uliye juu, ninavunja, ninabomoa. Mama huyu mtakase, mama huyu mfungue kwa uweza wa Mungu. Haijalishi majini na uchawi wanasema nini, katikati. Wewe ni Mungu wa milele. Enyi maroho, mapepo ya Uislamu, mfungueni, mtoeni baraka zake, mkatoe. Tazama Jehova, hizi majini, hizi majini. Nang'oa, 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 tokeni kizazi chake, ninang'oa, hamuna uwezo, ninang'oa yenu, hizo majini, hizo majini ninang'oa. Umemwekea kwa watoto wake, umemwekea kwa watoto wake, achilie, achilia, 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 mwachilie, wachilie, weka moto, weka moto, weka moto katika. Ni Mungu uliye juu, ninamleta mama huyu, mtoto huyu Yesu. Hizi maroho za kumletea kifafa, hizi maroho za kumletea kifafa, Mungu wa mbinguni, kwa ajili ya watoto wake, kabidhi kwako pamoja na watoto.
Kwa kuleta kifafa ndani ya watoto wa mama huyu. Roho ya mauti ninatoa, roho ya mauti ninatoa, roho ya mauti ninatoa, hiyo roho ya mauti ninamtoa. Mama, mutakase kwa damu ya Yesu. Ondoa kila kifungo, pepo ya pumu, pepo ya pumu asiyozaliwa nayo, kifua kuma, nakamata mateka, nakamata kifua kuma, nakamata Yesu wangu, shuka na moto, ninang'oa. Enyi wafalume, enyi wafalume, munaona hiyo ni njia ya kumukamata mliomubandika kwa kifua, nang'oa katika. Wewe ni Mungu unaweza yote Jehova. Kashuke kwa ukuu wako Baba, kashuke kwa nguvu zako, kashuke kwa ushindi wako. Na wewe una uwezo, maana wewe unatosha. Baba yangu ninamtakasa. Haijalishi Mungu wa mbinguni, shetani amesimama vipi, maroho za uganga, enyi wachawi waganga mliokamata huo mguu, weka moto, weka moto, fungua huo mguu, fungua haraka, fungua. Nasema fungua, nasema fungua. Hata abudu uganga, hata abudu mapepo. Yesu wangu, nakamata, nakamata, nakamata mguu kuuma, nakamata. Weka moto, weka moto, weka moto. Enyi waganga, tokeni, tokeni waganga. Hata abudu pepo huyu ameokoka. Weka moto, chukueni uganga wenu, chukueni mapepo yenu, achilieni wa mguu, mapepo ya uganga. Weka moto, weka moto, weka moto, weka moto. Mapepo ya uganga yaliyokamata mguu ili wamwabudu. Weka moto, weka moto, weka moto katika. Namtakasa mama huyu kwa damu ya Yesu. Nenda ukamfungue Baba, nenda ukamponye, nenda ukamweke huru, nenda Jehova Jire, kakutane na taji la moyo wake, ukamponye Jehova Masiha, ukamfungue kwa wema wako, aone makuu yako, maana unaweza. Kwa jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu uliye juu. Mama huyo namleta kwako, tende mema Bwana na mfungue, mjaze katika neno.